Lakini unaposhauri sio lazima mtu achukue ushauri wako aufanyie kazi. Hata nyie majumbani mwenu mnashauriwa na watu wenu, sio kila mnayoshauri mnayafanyia kazi. Na ikiwa mwanamume ndani ya nyumba yako unafanyia kazi kila unachoshauriwa, maana yake mama anaweza kuwa na mpenzi wake anataka kumleta pale, anakwambia chinja kuku, tuna mgeni, lakini wewe humjui, nitakuelekeza baadaye. Oh, utakubali uchinje jogoo? Eh? Kwa sababu huwezi tukapokea ushauri tu basi ufanyie kazi, itakuwa basi wewe si kiongozi. Kiongozi ni yule ambaye anapokea ushauri na utizama kwa maslahi ya umma. Kiongozi wa nyumba wa kaya anapokea ushauri, lakini anatizama hapa kuna nini. Pengine mgeni wenyewe ndio yule jamaa anaweka kofia hapa. Sasa wewe anafaa huyo? Haiwezekani. Sasa kuna viongozi wenzetu wa dini wiki hii wamesema neno la ajabu kweli kweli. Hai lazima tuseme hapana. Wanaiambia serikali kwamba nani huyo kiongozi wa siasa aachiwe mara moja. Yaani unaiambia serikali hivyo mara moja. Hiyo lugha hiyo ya kuiambia, yani raia anaiambia serikali yake kwa lugha hiyo, hiyo lugha ina salama hiyo, mara moja. Hiyo lugha hiyo haikubaliki, kwa sababu mnakumbuka mashehe wa Uamsho hapa wamekaa muda mrefu jela. Mbona hatukuwasikia kuambia kwamba hey, toa mara moja hao? Nyinyi mlisikia hilo? Wale si watu, wale si watu au wezi wa kuku wale? Wale ni watu, lakini kama wana makosa, wana makosa yao ambayo na wao pia huku nyuma wameacha familia zimeathirika. Akaja mama alivyoshauriwa kwa utaratibu na hishma, na aliyeshauri mufti huyu Sheikh Abubakar bin Zuberi huyu. Sasa kwa hivi ilivyofika, mama, hebu waachie hawa. Mama kawaachia, lakini hakuwaachia hao tu, kawaachia hata viongozi wa siasa hao hao, kawaachia viongozi wa siasa hao hao kwa kushauriwa hivyo hivyo, lakini kwa lugha ya adabu, kwa sababu unaongea naye ni mtawala, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima uzungumzane naye kwa adabu. Wewe lugha hiyo ukiwa katika mamlaka yako wewe, hiyo ndogo tu utaikubali. Yani mimi mtu hapa, mtu mmoja alikuja kuniambia, bwana, unajua mimi nimeibiwa viatu vyangu, wewe imamu unafuga wezi. Nikamwambia miongoni mwa wezi mnawafuga ni wewe. Unajua mimi hapa kwa sababu naweza kukaa hapa nafuga wezi. Lakini yuko bwana mmoja, simtaji kabila yake, kabila tatatata hivi anambia kaibiwa viatu vyake. Anambia imamu, nimeibiwa viatu. Ananijua kwa mimi ndio imamu. Anaambia nyinyi mnafuga wezi hapa. Mimi moja kwa moja tilqa, unajua mimi mtu wenyewe naishi Tandika huko, majibu ya kitandika Tandika ndio wenyewe hapa. Tilqa hiyo nikamwambia kweli nafuga wezi, ukiwemo ndo wewe, lakini leo umepigwa wewe, lakini wewe mwizi. Tabia ya mwizi huwa anaridhika kuibiwa. Kwa sababu mlangoni tumeweka tahadhari zote, mifuko na nini na nini, yeye kaweka viatu pale na watu wamembonyeza, wamemwambia bwana, hapo unapoweka utapigwa. Kaweka kapigwa. Anakuja kwa imamu anaambia. Kwa hiyo ukija na lugha sio ya adabu, na mie nitakuwa fa in aqabtum Faaqibu bimithli ma uqibtum bihi, ukiadhibu adhibu kama ulivyoadhibiwa. Mimi nina Qur'ani kila wakati, ila Qur'ani inaniongoza mwisho, wala in sabartum la huwa khairun lisabirin. Ukisubiri basi bora kusubiri, na siku nyingine huwa tunasubiri, na serikali huwa ngine sinasubiri, inasubiri. Sasa hii lugha hii ya kuiambia serikali kwamba mara moja acha hivi, hiyo ni lugha ya kuvunja amani na utulivu, na hasa kipindi hiki ambacho uchaguzi uko milangoni, unataka kuvuruga uchaguzi wetu. Hapana, tunataka amani na utulivu. Wengine wanathubutu tena, Waislamu wanasema haya yote yanatokea kwa sababu hakuna haki nchi hii. Hapana, haki ipo, haki ipo. Ndio maana tunasema tunavyotaka kwa uhuru uliokupindukia, na pengine mtu anakuwa mpaka hana adabu kwa sababu ya hiyo hiyo haki, anaitumia haki vibaya. Haki ya kuongea Tanzania ipo, haki ya kusema usichokitaka ipo, na ndio maana sisi watu wa dini tunasema zina haram, hizi nyumba za haraka haraka haram. Nahitaji wageni ambao wenyeji, yaani mgeni katika chumba kile, lakini mwenyeji mtaa mzima, mji mzima huu, guest house haram. Serikali inatoa leseni na inapata kodi, lakini mimi shekhe nasema haram. Hakuna anayenilaumu wala sijapata kuambiwa hata kidogo kwamba bwana wewe shehe, punguza bwana wewe, wenzetu tunapata hela huko. Hamna. Na hakuna hela nyingi mlipa kodi mkubwa kama pombe. Watu wa pombe wanalipa kodi kweli kweli, sio kama mimi ninavyolipa mimi. Mimi kodi yangu mpaka kwenye kilo ya unga nimekula, nikila madafu na mapapai yangu huko, si nimesevu. Lakini wapombe wanalipa kodi kikweli kweli, lakini serikali haikwambia hata siku moja kwamba wewe usiseme, kwa sababu inawezekana siku moja tukafanikiwa kwamba watu wakaacha kunywa pombe, viwanda vitakuwepo hivyo, zile ajira za watu zitakuwepo. Hamuoni kwamba tunapiga vita na ajira za watu, lakini serikali haijatulaumu. Sasa mimi nakemea kwamba serikali isiambiwe hivyo, serikali ishauriwe. Na kwa kuwa serikali haizuii kukutana na sisi, haijizuii kukutana na sisi, basi tutumie fursa ya kukutana nao. Mtu atakiona hapo sokoni hapo kwamba mgao wa vizimba hukukaa vizuri, aongee taratibu tu, serikali itasikia, isikie, imesikia, lakini nani hapo hapo vizimba hapo, si mmekwenda wakati mwingine watu wanalalamika hapo vizimba vya wale wa zamani au jamani, wanalalamika kila siku, lakini kwa utaratibu. Lakini wengine nao wanataka kwenda kutia siasa pale pale. Ikiwa mtu alikuwa yuko sokoni muda mrefu hapo, alafu sasa hivi anaambiwa wewe jina lako halionekani, hiyo ni dhulma. Hiyo ni dhulma, dhulma. Lakini tunaizungumza kwa adabu. Huwezi ukenda ukamfokea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, unakwenda unamfokea, unamwambia wewe ndio msimamizi. Hapana, nenda kwa adabu, atakusikiliza, kwa sababu yeye ni wajibu wake kutizama kero za wananchi vile vile, lakini kwa heshima, kwa sababu yule ni mkuu wa mkoa, sio hivi hivi, ndio mwakilishi wa rais pale hapa mkoa huu. Kwa hiyo ndugu zangu, ninalolihimiza kwenu kwamba mimi na umri wangu huu, tulipopata uhuru hapa, kama nyie hamna habari, kilitokea wakati wa Mwalimu Nyerere, mashehe wakatiwa ndani hapa. Mbona sikuliona baraza la maaskofu kusema kwamba toa mara moja mashehe? Pengine nyie wengine hamna habari, wengine hamna habari, umri wenu mdogo. Lakini hapa baada ya uhuru Mashekhe walikiona cha mtemakuni hapa, wale walioonekana hivi na hivi, lakini hatukuliona baraza la nani wala la nani kuiambia serikali ya Mwalimu Nyerere wakati ule kwamba toa, hamna. Watu wote tumefyata mkia mpaka wakatoka, wengine wakapata uhamisho kutoka hapa kaa hapa, wengine kaa hapa kaa hapa. Kama hamna habari, mimi nimeona. Lakini la mwisho ni hawa mashekhe wa Uamsho. Nani alisema hivyo? Wale si watu, lakini wamekuja kutoka kwa heshima. Na wengine mpaka sasa hivi vijana leo korofi korofi, mama anawaachia kila siku, wanaachiwa kwa sababu watu wengine walizuzuliwa tu, hawana wanachokijua. Unajua mtoto unamdanganya $1 au 2, alafu nani unamwambia pigana jihadi, sijui ni pigana nini, basi na yeye anazuzuka, anaingia katika huo mtego. Mama amewatizama asema hawa wala akili yao tu haifanyi kazi, njaa. Toa anawatoa. Kama hamna habari, mama anawatoa, lakini kwa lugha ya adabu. Lakini kwa lugha hii inayotumika jana hapa, hii lugha inayolenga lingine na ninaloliona mimi la kutuondeshea amani katika nchi yetu, ili tusienjoy na mambo yetu ambayo tunataka kuenjoy nayo. Nchi ya Tanzania, wewe imba mwimbo wote ule, vaa unavyotaka. Kuna watu hapa wanavaa nguo ovyo ovyo tu, lakini wala nani. Nasema unavyosema, muda kuwa usivunje lugha yoyote wewe inayoabiri mapenzi yako katika jambo lako unajisemea, kwa sababu hata wale wanaosema ubaya ubwela, maana ubaya umerudi. Ubaya maana yake nini? Ubaya ni kheri hiyo. Lakini watu, hakuna watu wanatangaza hapa ubaya ubwela, maana ubaya umerudi. Mbele udugu mara ni lugha ya Kizaramo, lugha ya watu hapa hiyo, na udugu umekwisha. Hiyo lugha nzuri hiyo, lakini watu wanaabiri lugha hiyo wala na hivi wako, nasikia wako Afrika Kusini huko. Mungu awarudishe salama ya Rabbil Alamin. Ndio, kwa hiyo haiwezekani tuwe na lugha zenye kushawishi uvunjikaji wa amani alafu tunyamaze. Mimi nakwambieni, mimi na nyie hapa hatuna pa kukimbilia. Hapa ndo kwetu Tanzania. Na hao wasemao hayo maneno hivyo ndio kwao hapa hapa Tanzania. Tutakuja kujuta. Mwingine ana maneno na kiwake, wewe kikiwaka ukizibi hicho.